Kwenye mic Kaduguda, ushushe vitu.
Nakushauri kwamba angalia ligi za taifa, kuna ile ambayo ilikuwa daraja la pili taifa bado ipo.
Ligi daraja la pili no, kwa sasa hivi mfumo wa bodi wa ligi kuu Tanzania bara unasimamia timu ligi tatu: NBC, Championship na First League.
Utaratibu Ndio nakwambia. Na hiyo inayofuata. Ndio hiyo ilikuwa daraja la pili.
Ndio ilikuwa daraja la pili ndio zinasimamiwa na bodi ya ligi.
Sasa na huko hawapo.
Huku tena hawapo. Maana hao watakuwa wanasimamiwa kwenye ngazi ya chama cha mkoa.
Kanda hakuna siku hizi.
Kanda ipo, si ndio ngazi ya mkoa huko?
Aha. Okay.
Kwa watakuwa wako huko.
Lakini sasa kitu kimoja lazima tukubaliane nacho. Mpira unachezwa kwa taratibu za mpira, hauchezwi kwa ukubwa wa timu.
Yeah, kweli.
Kama ni timu ndogo inacheza kwa principle za mpira, inaweza ku outsmart timu kubwa.
Yeah.
Hawa Kilimanjaro wanaweza ku outsmart Simba Sport.
Nimekwambia hivi, mpira hauchezwi kwa jina, unachezwa kwa maandalizi yanayojikita kwenye kanuni za football. Hiyo ndio sifa kubwa ya football, ya ushindi, kwamba jina la Simba, jina la Yanga, National Al does not matter. Kinachomata ni kwa kiwango gani umejiandaa kulingana na taratibu za mpira. Ni kama vile utajiri. Utajiri haufuati madarasa ya mtu. Wakati wewe unasoma darasa la saba la kwanza mpaka la saba miaka 7, huyo aliyomaliza darasa la saba, wewe unapokwenda miaka 4 sekondari, yeye anafanya kazi, hauwezi kumzidi uwezo wa kipesa, hata kama uko mbele.
Hata kama huko mbele.
Wewe unakwenda kwenye madarasa kule, ampewi hela. Yeye miaka 4 ile mmemaliza wote la saba, ile miaka 4 anatafuta pesa. Ukitoka pale minne unakwenda form 5 na 6 miaka 2, yeye ni 6 anatafuta nini? Maisha. Wewe unaendelea kusoma. Bahati nzuri ukifika form 6 unakwenda JKT kwa mujibu wa taratibu za Kitanzania, kwa mfano
Za nchi ya taratibu za kinchi.
za nchi hiyo. Ni miaka mingapi? 7. Yeye anatafuta kazi, anatafuta hela miaka 7 anatafuta hela, wewe uko unahangaika na shule. Ukitoka hapo uende chuo kikuu, degree labda ya miaka 5.
Yaani maana kiufupi unatoka kwenye mfumo wa shule ukiwa na miaka 23, 24.
Ehe. Lakini yeye yote hiyo ile tuseme 7 na ile 5, yeye anatafuta hela.
18.
Na ndio maana matajiri wengi ni watu ambao hawakwenda shule, kwa sababu wakati wewe unahangaika na shule, yeye anatafuta hela.
Wewe unatafuta hela. Kwa hiyo unamaanisha nini sasa kwenye mechi hizo mbili?
Sasa kwenye mechi hii ya mpira haijalishi jina la Simba wala haijalishi jina la Yanga, ni nani ametrain, amejiandaa kwa kufuata principle za mpira.
La Yanga. Lakini Kaduguda unaweza ukajiandaa lakini ukazidiwa quality ya wachezaji.
Nasema hivi, unaweza kuwa na wachezaji wengi wazuri, usicheze mpira kwa utaratibu wa nini? Wa mpira. Kwa mfano kumfunga Simba, kumfunga National Al Ahly, National Al Ahly anatisha. Ile timu ukifika kwao kwanza pale Borg El Arab, unaona kabisa vitimu kama si Real Mallorca, Real Sociedad kule Spain wanalingana au National ni wanazidi, ni matajiri, lakini Simba anamfunga na akamfunga na Yanga huyu Tabora.
Wanalingana kabisa. Ni wazuri kuliko wao. Lakini Simba kamfunga. Mashujaa alimfunga Simba pia. Nimesema Mashujaa.
Tunakupa na mfano Tabora anamfunga Yanga.
Yaani Mashujaa ilikuwa haiko ligi kuu.
Haiko ligi kuu.
Ikamtoa Simba kwenye mchezo.
Ikamtoa. Na bahati nzuri siku hiyo sisi Simba kesho yake nipo
Na wewe ulikuwa kiongozi, ulikuwa kiongozi wa Simba.
na siwezi kukataa. Na kesho yake baada ya kufungwa tunasafiri kwenda Swaziland kucheza na Mbabane.
Ulitolewa.
Lakini tulipigwa.
Mkapigwa tena Mbabane.
Yani na Mashujaa.
Okay.
Tulipocheza na Mashujaa kwenye kombe ile la wakati ule haikuwa CRDB, ilikuwa Azam Sports Federation.
Yeah, ilikuwa inaitwa Azam Sport Federation Cup.
Kesho yake tunaondoka kwenda Swaziland kwenda kucheza ubingwa wa Afrika na Mbabane Swallows.
Swallow.
Ni Highlanders au Swallows?
Mbabane ilikuwa
Mbabane Highlanders. Ndio tukawafunga kule goli 4.
Sawa. Sasa Kaduguda,
Kwa hiyo hoja yangu mimi Ni kwamba ni nani anastiki kwenye principle ya mpira. Nikupe mfano mwingine. Tukuyu Stars ilipokuwa bingwa mwaka 86 ilianzia mechi ya kwanza mpaka inakuwa bingwa, Haijapoteza.
haijapoteza. Tukuyu.
Tukuyu ni record. Unajua lazima hizi record Kina Michael Kidilu, Aston Pardon.
ni watu gani na nani?
Midfield hiyo. Namba 6 Aston Pardon. Sekilojo Johnson Chambua yuko 8.
Sekilojo huyu huyu.
Huyu Sekilojo fundi wa kabumbu.
Alikuwa Tukuyu.
Alikuwa Tukuyu ndio. Yuko 8, Aston Pardon yuko 6. Michael Kidilu yuko, kuna mtu anaitwa Kichochi Lemba, achana na hao watu wa.
Kichochi?
Kichochi Lemba Mkigoma huyo mwenzangu. Goalkeeper ndani ya miti mitatu. Haya. Kwa hiyo walianzia mwanzo mpaka wanachukua ubingwa.
Yaani Simba kakandwa, Yanga kakandwa.
Hakuna Simba wala mamake wala Yanga wala babake, hakuna.
Wote kutana na kipigo cha Kitukuyu.
Wamekwenda moja kwa moja. Na hivi vitu lazima tuviweke kwenye record. Ili vizazi vijavyo.
Kwa hiyo pengine tutegemee kuona Kaduguda Kilimanjaro Stars.
Yes.
Au Kilimanjaro Wonders. Au Copco wakafanya.
Yaani mimi nawashauri hawa wakubwa wawili Simba na Yanga. Wasiende kwenye hizi timu kwa kujiamini kwamba is a walkover, yani tayari tumeshashinda. Hapana. Waende wakacheze mpira.
Sio wakacheze mechi tena.
Hapo unacheza mpira, unacheza mechi na Copco.
Dharau tena.
Heshima ya, ngoja nikwambie, heshima ya Yanga na heshima ya Simba hauwezi kulinganisha na hizi timu mbili. Mimi naungana na Yasiri kwamba huwezi kulinganisha na hizi timu mbili. Isipokuwa hauwezi ukagaranti kwamba Simba inaenda kumfunga huyu kwa sababu huu ni mpira wa miguu.
Of course.
Huu ni mpira wa miguu.
Sasa kwa hiyo wakacheze mechi, wakacheze mpira.
Wakacheze mpira kwa hao, wewe mechi unaenda kucheza kwa Al Ahly bwana.
Bwana.